Kombe la Shirikisho la Azam ambalo kwa sasa linafahamika kama Kombe la Shirikisho la CRDB ni mojawapo ya kombe ambalo limekuwa likiwaniwa na timu mbalimbali zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na timu zingine zilizopo kwenye madaraja ya chini. Licha ya timu mbalimbali kuwania kombe hili, klabu ya Yanga, Azam pamoja na Simba ndizo klabu zenye rekodi nzuri ya kubeba kombe hili, na klabu hizi zimekuwa zikipambana katika hatua mbalimbali za mashindano hayo, ikiwa ni pamoja na kufuzu fainali na hata kutoa ubingwa. Yanga ni mojawapo ya klabu zenye historia ndefu na mafanikio mengi katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam nchini Tanzania, na timu hii imeshinda mara kadhaa kombe hili tangu mwanzo wa michuano hiyo mwaka 1967. Na kwa upande wake klabu ya Azam imeonyesha uwezo mkubwa katika mashindano haya, ikifika hatua za juu zaidi na kufanikiwa kutoa kombe hili mara kadhaa. Makabiliano kati ya Yanga na Azam msimu huu wa 2023-2024 yamekuwa yakisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka nchini Tanzania kutokana na ushindani mkubwa uliopo baina yao. Michezo kati ya timu hizi mbili huwa ni ya kusisimua na inayovutia wapenzi wa soka, huku klabu hizi zikipambana vikali ili kuweza kutoa ubingwa wa kombe hili. Katika historia ya tangu klabu hizi zimekutana, zimekuwa zikionyesha uwezo wa kupambana hadi mwisho katika michuano hii, na ushindi wao katika michuano hii umekuwa juu baada ya jitihada kubwa za wachezaji, makocha na uongozi wa klabu hizo. Kwa upande wa klabu ya Yanga, wana wastani mzuri kwa miaka mitatu mfululizo, kwani mwaka 2021 waliishia hatua ya robo fainali, mwaka 2022 walifika fainali na kisha mwaka 2023 wakaibuka mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam, na mwaka huu 2024 wako katika hatua ya fainali wakisubiri mtanange baina yao dhidi ya Azam. Kwa upande wa klabu ya Azam, wamekuwa na njaa ya mafanikio kwa miaka ya hivi karibuni baada ya watu wengi kuiponda klabu hii. Ni mara nyingi wameweza kufikia hatua za mwisho za michuano hii. Mwaka 2021 waliibuka mabingwa wa kombe la Azam, mwaka 2022 wakaishia hatua ya robo fainali, mwaka 2023 wakafika hatua ya fainali na kisha mwaka huu 2024 wamefika hatua ya fainali ambayo itawakutanisha tena na klabu ya Yanga. Katika mashindano ambayo yamewakutanisha Azam na Yanga, klabu ya Azam wamekuwa na mechi zenye ushindani mkali dhidi ya klabu ya Yanga, huku mashabiki wakishuhudia upinzani wa kuvutia na mara nyingi wameweza kuibuka na ushindi katika mechi hizo. Klabu zote Azam na Yanga zimekuwa na makocha na wachezaji wengi mashuhuri na wenye vipaji ambao wamechangia mafanikio kwenye kombe la shirikisho la Azam ambalo kwa sasa ni kombe la shirikisho la CRDB. Fainali inayowakutanisha Yanga na Azam itakayochezwa katika dimba la Aman Complex kule visiwani Zanzibar ni moja ya tukio muhimu katika historia ya soka nchini. Nao mashabiki wa soka wanatarajia burudani ya aina yake wakati timu hizi mbili zitakapopambana kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB. Baada ya fainali hiyo, mshindi atakuwa amejipatia heshima kubwa pamoja na nafasi ya kuwakilisha nchi katika mashindano makubwa zaidi barani Afrika. Klabu itakayoshinda mechi hii itakuwa imeonyesha uwezo wake mkubwa katika soka la Tanzania.